Kama vile mnavyonifahamu kwa majina, naitwa Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Unajua hakuna jambo la uchungu na jambo lenye linauma na jambo lenye linaumiza moyo. Mimi nikiangalia kama watu wa Kongo, ukiangalia Kongo vile watu wanamwagwa chini kama nzi. Tunakuja tunaangalia hivi majuzi vijana walikuwa wanabebwa wanaenda kwa kichaka, wanafungwa kwa miti, wanapigwa marisasi. Mimi nasema hivi, mbona hii vita inatokea wapi? Na ndo kwa maana mimi nawaambia nyinyi wa Afrika mshikane. Hawa wazungu wakitaka kunyonya kitu katika taifa lako huwa wanatumia vitu kama hizi, wanaenda wanalipa marebel, wanaenda wanawanunulia hizi ma weapons, wakuje waanze kuangamiza maisha ya watu wetu, ya watu. Sasa hebu angalia, ukiangalia kama Kongo saa hii mzungu ameingia pale, maana pale kuna dhahabu, pale kuna almasi, pale kuna mali. Sasa mzungu anakuja anataka hiyo mali ainyonye, na ndio kwa maana mimi nasema hivi, watu tuwache kuinamia wazungu. Hawa wazungu ndo walimua Luther King, Martin Luther King, wakati alisema "I have a dream" kuwa Mwafrika atakuja kuwa rais katika nchi ya Marekani, wakamuua. Hawa wazungu same same wazungu. Mzungu hataki ngozi nyeusi, na ndo kwa maana mzungu hata ukienda Iraq, yeye ndo aliua Saddam Hussein akitaka anyonye mafuta pale. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, hawa wazungu ndo wameenda kugonganisha kule Kongo. Angalia vile watu wanakufa. Embassy ya Kenya imechomwa na embassy zingine. Mimi nasema viongozi Afrika, ukiangalia wazungu ndo walimuua Gaddafi, kwa sababu Gaddafi alisema ni wakati Mwafrika ajitawale,
Kumbe Kongo ina trend hata sahii Kenya Congo wametrend.
Congo they try.
wakaua Gaddafi.
Kamera
Same same
Gima trend gin mada
ninene hii kamera na
wazungu hawa, eh?
mamiyo go.
lweti nene hii kamera na.
Ndio wameenda wamehomarest mpaka Mugabe pale nchi ya Zimbabwe. Mimi wacha niwaambie, Waafrika wazungu hawatupendi. Unaona sahii mwingine ameshaingia ati anakuja anasema ameshatoa misaada, hata dawa ya ukimwi ametoa. Kwani wewe ni Mungu tutakuinamia? Kufa na nchi yako. Unafukuza Waafrika huko na sisi tunafukuza wazungu warudi kwao. Hatutakubali hati sisi tufanyike wafungwa kwa wazungu. Ule Mungu aliwaumba ndo alituumba. Kwanza ukiangalia uzunguni huko, ushetani iko huko 95%. Huko ni devil worshippers. Yaani wameharibu dunia. Dunia imeharibika kwa sababu ya huyu mtu mweupe. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, tunaona vita ambayo iko Kongo. Angalia sasa ma rebels ndio wameingia mji wa Kivu, North Kivu, ndio wameenda Goma, ndio sasa wameshatishia, wanaenda mji mkubwa, Kinshasa, wanaenda kutoa rais huko.
Amenilima wapi? Amenilima wapi?
Respect mjibu.
Hawa watu tunataka tujiulize,
Amenilima wapi?
Sasa amekuongea leo.
hawa watu ni nani anawafadhili?
Ameita press.
Ni nani
Hebu nione hiyo video ndo nikupe content.
anawapatia hizi weapons, hizi silaha zenye wanaua watu kama wanyama?
Si hata nani amalize ndio wakuje ndio ujue
Ukiangalia watoto wamebaki yatima, ukiangalia wamama wamebaki wajane, wanaume wanauawa.
Mlikuwa kina nani?
Ndio waliteka nyara majeshi 2,000
Mlikuwa kina nani wa hiyo media?
Kila tuko tu hapa.
na karibu 600 mpaka majeshi wakajisalimisha. Hii kitu yote hii inatendeka na mzungu, na ndo kwa maana mi nasema viongozi wa Afrika tuache kuinamia wazungu.
Ulikuwa kwa press ya Okanga?
Hawa wazungu watatumaliza.
Anamdanganya.
Hapana.
Hawa wazungu hawatupendi.
Mbona hukuniambia Okanga amenitusi?
Ukiona mzungu amekaribia karibu na wewe, kuna kitu ameona, kuna kitu ameona.
Mimi Okanga nimekutusi?
Mzungu hawezi karibia karibu na wewe na anaona hauna potential yoyote, anataka auwe hiyo potential iko ndani yako.
Nataka tupe content. Arespond Okanga.
Ukiangalia vijana wa Afrika ni vijana wana bidii
Atupe umpe content, akupe.
Atupe.
mostly hapa Kenya tuko na talents and talents,
Nimrespond. Aliniongelea lini?
Leo
tuko na watu yani wako na talents,
Saa ngapi?
saa hii
lakini huu mzungu akishajua hii kitu uko nayo, anakuja anakuchukua, anaenda na kuficha huko kwao, anainyonya
Hebu niweke nisikie ninajua na attack na wao.
si ndio nimekwambia tupe vizuri.
kwako, unarudi ukiwa hauna chochote. Kwa hivyo mile kitu nasema tuache kuinamia hawa wazungu. Wazungu ndio wamesababisha. Unaona kama nchi ya Kongo, niambie hii nchi itarudi aje tena ikuje pamoja kama sio Mungu? Kwa hivyo mi nasema hata huyu rais, sisi tunasema hivi, nimeshikia wakisema hati mara ni Kagame,
Ulikuwa na watu wa media gani?
It's that media, don't focus on
mara ni Museveni, wanaanza kugongana wenyewe kwa wenyewe, na ni wazungu wanawagonganisha.
Hakuna mtu alimwambia actually ni yeye mwenyewe.
Ikuwe Kagame, Kagame analaumu Museveni, Museveni analaumu Kagame, wanalaumiana kwa sababu mzungu ako pale ameingilia katikati kugonganisha hizi mataifa.
Hakuna mtu mwenye alimwambia aseme, ni yeye mwenyewe alikuwa anaongea content nyingine akaingia kwa hiyo.
Sawa.
Kwa hivyo si kitu tunasema hivi, tunataka amani katika taifa letu, tunataka amani katika bara la Afrika. Waafrika tunafaa tusimame kidete, tunafaa tusimame kidete. Hata vile Raila anaenda AU hivi, mi nakuambia Mheshimiwa Raila, ninakuombea kila laheri. Ukishaingia AU, angalia Afrika. Afadhali Afrika tujitenge, hata kama tutashikana na China, wacha tushikane na China na ikuwe superpower na twende mbele. Hatutakubali mzungu huyu mtu mwenye ameleta kitu inaitwa unakuja mambo na pornography imetokana na hao. Ukiona mambo sijui na kulalana nyuma imetokana na hao. Yaani wanataka wamalize kizazi ikuwe hakuna mtoto yeyote kijana. Mimi nawafananisha na wakati wa Farao. Farao akitaka watoto vijana wote wauawe, na hivyo ndo wazungu wako. Kwa hivyo mimi nasema hivi, tuache kuinamia wazungu, tuache kuwainamia wazungu. Mzungu si mtu mzuri. Mzungu ni mdikteta, ni muuaji. Mzungu ni mtu hana chochote kizuri na Mwafrika. Asante.
Chairman wetu na chairlady wetu.